Alright, asante sana. Na nakupeleka moja kwa moja hadi upande wa Kakamega Chimoi Kwambu.
Ni mtoto lumuchele from Kakamega Chimoi Kwambu.
Upande wa Kakamega Chimoi Kwambu tunakuja kupata chitu kwa jina la mtoto Lumuchele. Na mtazamaji wangu, naenda kuchukua hii nafasi niweze kutembesha kwa hii mawe ya Kwambu.
Warembo ngoja ngoja.
Tuko hapa hivi na Bwana Tongo Muira anaenda kutuelekeza vizuri mpaka tuweze kufika kwa mawe ya Kwambu.
Unakula yeye nyuma.
Na kupeleka moja kwa moja hadi kwa mawe ya Kwambu. Kwa hii mawe ya Kwambu, siku moja kuna mtaalamu aliamua kutembea kwa hii mawe ya Kwambu. Akaweza kupima hii mawe ya Kwambu na kisha akaweza kuambia wakazi wa Kwambu wajipange kwa vile hii mawe iko karibu kupasuka. Wengi wakauza mashamba zao. Hapa hivi mtazamaji, tunaenda kukutana na Bwana Tongo Muira akiwa mkazi wa hapa Kwambu, aweze kutuelekeza mahali inasemekananga ati hapo mahali ukiweza kurusha kajiwe kadogo inaenda paka penye maji iko. Na mtazamaji wangu, naomba usiweze kuondoka kwa vile hapa tunaenda kujionea maajabu ya Musa.
Yani nalola ulengela nalola makhuwa paka muchitivi lakini kano ita. Bari bano.
Taka unikisi na mimi nikukisi. Ewe aindose khutira wabene tawase khabo uwo mubao khurecha mavere. Kina pole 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 pole. Uongo tuiache, ukora tuiache.
Karibu sana mtazamaji, mimi naitwa mtoto Lumuchele from Kakamega Chimoi Kwambu. Na leo tuko hapa hivi na Bwana Tongo Muira, tunaenda kumhoji mambo kuhusiana na hii mawe ya Kwambu. Hii mawe ya Kwambu tumeweza kuiona, imeweza kuishi miaka mingi sana, 200 years kama bado hii mawe iko. Sasa leo nimetafuta Bwana Tongo Muira, anaenda kutupea hiyo story ya kuhusiana na hii mawe venye ilianza na venye ilikuwa. Tuko na mkazi wa hapa hivi Tongo Muira, anaenda kutuelezea hiyo mambo ndio tuweze kuelewa poa. Bwana Tongo, mambo.
Nzuri.
Bwana Tongo, kulingana na venye umeweza kuishi hapa hivi upande wa Kwambu, hii mawe iliweza kuanza aje ama inaendelea vipi? Ni story tu tunasikianga tu kuna vitu zinaishi hapa hivi ati zinaitwa sijui January ama ni nini.
Yeah.
Tunataka uweze kutuelezea mambo kama hiyo tuweze kuelewa. Hii mawe kwanza imekaa kwa muda gani?
Hii mawe mimi nimezaliwa nikaipata hapa miaka 20 iliyopita. Na hii mawe kuna story inatembea. Hii mawe kulikuwa na wasichana wawili. Hawa wasichana walikuwa wameenda kutenya. Vile walikuwa wameenda kutenya, msichana wa kwanza, hii ilikuwa forest, hii venye unaona hii yote ilikuwa forest. Vile walikuwa wameenda kutenya, msichana ule wa kulikuwa mmoja alikuwa anaitwa Jennifer, mwingine Anna. Sasa yule Anna, kwa huu msitu kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinakula watu, na hivi vitu vilionekana kuwa vitu ambavyo vilichangamkia sana watoto. Sasa venye walikuwa wamekuja kutenya, walipatana navyo. Huyu msichana mmoja akatoroka akaenda, na huyu mwingine akabaki. Sasa venye walikuja akashika yeye na akabadilika akawa jiwe.
Oh, sasa ni
Ndio maana pale chini tuliona hiyo yenye tuliona ilikuwa kichwa ya mtu.
Hiyo yenye tuliweza kuona baadaye iliweza kukua kichwa ya mtu.
Ilikuwa kichwa ya mtu na kuna miguu ya mtu. Tutaenda upande ule tutaona
Na hii mawe kulingana na venye ilianza hapa hivi, ilianza aje ndio ikakuja kukua? Yaani hii mawe wakati ilianza, ilianza kwa shamba ya kina nani? Ni wakina nani walikuwa wanaishi hapa hivi?
Sasa hii shamba ilikuwa ya mtu na ilikuwa ya watu. Kuna watu wamegawana hii shamba, hii mawe. Vile ilianza hii mawe, kuna magongo imepita katikati. Ni shamba ya watu, hata kuna
Yenyewe kuna makongwe nimeweza kuiona hapa hivi imepita pita katikati.
Na ni mawe kubwa, ni kama imechukua eka 3 hapa.
Sasa kwa hii mawe venye iko hivi tunaona makongwe siko. Hii mawe kuna watu wao wanalima hapa hivi wanapalilia ama ni mawe tu ina kuanika tu kama nguo ama Kina nani wanatumia hii mawe sana?
Hii mawe inatumiwa na watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Kuna wale wanatoka huko Nairobi kuja kuona hii mawe, na kuna wanakuja wanalipa kitu kidogo, wanaona mambo. Kuna vitu zinaishi hapa ambavyo huwezi ona mahali pengine mpaka ukuje hapa.
Kuna hii kale kamnyama nimeweza kusikia kastori kake kanaitwa January ama sijui ni nini. Ni jina inaenda kama hivyo.
Aka mnyama kanaitwa hivyo, sisi tunaita hivyo, lakini in English hatujui, lakini ndio tunafanya utafiti tujue ni kamnyama gani hako.
Na maybe umewahi ona watu kama wazungu hivi wakikuja hapa hivi kutembelea, ama ni Waafrika tu wanakujanga kutembelea hii mawe?
Ya, wengi wamekuja kujionea sehemu hii vile ilivyo.
Na kuna hii story imeweza kutrend sana. Kuna mtu aliweza kusema ati hii mawe kuna mahali itafika iweze kupasuka.
Hiyo ni ujinga tu ya watu. Mawe kupasuka ni vigumu. Ni vigumu sana.
Ni kale ka uongo tu ka watu venye wanasemanga tu ka uongo kao.
Yeah.
Na kuna hii story imetrend sana hapa hivi tena story ingine. Kuna story imesema ati kuna mahali ati kwa hii mawe kuna mahali ukirusha mawe ati ukirusha kajiwe kadogo utaanza kusikia ni kama kuna maji hapo chini.
Yeah, kuna sehemu hiyo na itabidi twende tujionee sehemu hii vile ilivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Ulevi tuiache na sisi tupendane. Nataka tupendane, nataka tupendane, nataka unipende na mimi nikupende, nataka unishike na mimi nikushike, nataka unikisi na mimi nikukisi.
Sasa mtazamaji, hapa hivi ndio watu nasemanga ati hii sasa ndio kanisa yenye unasikianga wakisema ati kuna kanisa kwa hii mawe. Sasa hii ndio kanisa, na watu wengi sana kwa hii kanisa yenye naona hapa hivi yenye iko kwa mawe, watu wengi sana hupenda sana mambo na kufanyia mambo ya ndoa sana, tendo la ndoa sana kwa hii kanisa. Na Bwana Tongo, naenda kutuelezea kidogo mambo kuhusiana na hii kitu inaitwa kanisa. Ni nani alianzisha hii jina inaitwa kanisa?
Oh, sasa hapa kulikuwa na mchawi.
Kulikuwa na mchawi.
Mchawi alikuwa anaishi kwa hii mawe. Na hii ndiyo ilikuwa makao yake. Huyo mchawi alikuwa hapa akaishi miaka 10, na vile aliondoka wanakijiji wakamtoa mbio hapa mahali kukapakia kuitwa kanisa.
Oh, kuna ule mkanga alikuwa anafanyia kazi yake hapa eh? Sasa wakati alikuwa anafanyia kazi yake hapa hivi sasa, wakati aliondoka watu wakaweka jina kanisa. Na sasa ndio kwa maana wanaita kanisa hapa hivi.
Ndio. Yeah, watu wengi walikuja hapa kwa usaidizi fulani, kama una nguvu za kiume unapewa. Kama unataka madawa za wasichana unapewa.
Unapewa, yaani ukisalamia tu msichana hivi anakufuata.
Yaani ilikuwa kanisa kila kitu. Na ilikuwa hivyo.
Lakini sasa before mkanga aingie, kuna hii story iliweza kutrend sana ati kuna watu walianza kufanyia hapa ndani mambo yao kama mambo ya wasichana, unaona? Ati kama maybe wewe uko na pipi na huyo pipi hajaweza kuzaa. Sasa ukikuja na huyo pipi na mlale naye hapa ndani, kuna mattress ilikuanga hapa ndani, ati mlale naye hapa ndani, utaweza kubarikiwa, hata utaweza kubarikiwa mtoto. Ama kama wewe unasanga tu mtoto kijana na unataka mtoto msichana, ukikuja hapa hivi na bibi yako mlale naye hapa hivi usiku, kesho mtoto bibi yako atakuwa amepata mimba na ataweza kubarikiwa mtoto msichana.
Yeah, ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo.
Mambo ilikuwa hivyo. Wanakijiji walijua hiyo mambo, wakaona hii kanisa inaharibu watoto, wakaamua kufukuza huyo mkanga mwenye alikuwa amekuja kuingia na wanafunzi ambao wanakuja kwa hii mawe kufanya mambo yao.
Sasa Bwana Tongo, hapo hapo hivyo ndio ulikuwa unasema ati hapo sasa ndio penye ukirusha mawe. Ndio penye story ilikuwa inaendelea, tukirusha mawe hapo chini, ati mawe inaenda mpaka kwa maji, ati hapa chini ya hii mawe kuna maji.
Yeah. Yeah, hii shimo yenye inaonekana ni shimo kubwa sana.
Ni shimo kubwa sana yenyewe tumeweza kuiona ni shimo kubwa. Tukirusha mawe ndani inaenda mpaka kwa yani inaweza kaa masaa mingi sana ndio iweze kufika chini. Utaanza kusikia tiki.
Ifikie maji. Tunataka tuone Kwa jumla.
Sasa hii sasa hapa ndio ngazi sasa.
Hii ndio ngazi ni.
Tutaweza kupanda hii ngazi pole pole, mtazamaji, kama vile unaangalia.
Uongo tuiache, na sisi tupendane. Ukora
Mawe ni kubwa sana.
Sasa hapa
Hapa hivi ndio penye ulikuwa unasema kuna mikuu hapa hivi. Wenyewe naangalia hapa hivi kuna mikuu mbili.
sasa hii nayo unaona hii, huu ni mguu mmoja, huu ni mwingine.
Na hii hizi mashimo shimo zinaangalia hivi.
Sasa hii inaaminika hii ndio siri ya ule msichana.
Ule mchawi mwenye alikuwa anasema.
Hapana, huyu ni msichana yule ambaye alikufa akawa hii mawe sasa.
Oh, sasa huyu ni msichana mwenye alikuwa. Sasa naona hapa hivi kuna macho mbili. Hiyo macho sasa ndio yenye ilikuwa nini?
Hapana, macho iko kule kule penye tulianzia.
Ilikuwa macho. Oh, macho bado tujafikia macho. Sawa.
Hii huu ni mguu mmoja, huu ni mguu.
Twende tuangalie macho.
Alafu nayo hii ni hayo ni daraja hii
Hii ni daraja.
ya kuingia paka hapo.
Hiyo ni kama ngazi.
tuiache, na sisi tupendane. Ulevi tuiache, na sisi tupendane. Mtoko.
Sasa bwana Dongo, hii sasa ndio tunaenda kwa macho sasa. Mtazamaji wangu, sasa hapa hivi ndio tunaenda kwa macho. Tunaenda kuangalia sasa macho ya hii mawe tuweze kujua macho ya hii mawe iko aje. Tuko hapa hivi na bwana Dongo. Anaenda kuingia
Bwana, hii ni muli.
kujionea mambo kidogo.
Sasa hebu
Na ndio hiyo pale. Sasa ni ile. Sasa ni ile.
hapana. Macho ndio hii. Unaona? Sasa hii chemba.